Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni siku ya 29 ya mwezi wa sita mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanje na nipo hapa kukujuza machache kati ya mengi ambayo yametokea katika magazeti yetu siku ya leo ya HabariLeo, bila kusahau gazeti lako pendwa la Kiingereza la Daily News. Na kwanza tunaanza kuangalia habari ambazo zimeandikwa na ukurasa wa mbele gazeti lako la Daily News, na habari kubwa ni mpango kazi wa uboreshaji mazingira ya uwekezaji kuanza kufanya kazi Julai mosi. Wakati nyingine ni Lissu avuliwa ubunge na nyingine ni Kabudi awaalika wawekezaji wa China. Wakati katika upande wa michezo na burudani, gazeti hili la Daily News habari kubwa ni Samatta awaomba radhi wa Tanzania, wakati wachezaji wa golf wa Tanzania waanza vibaya nchini Kenya, na Simba yasajili Brazil watatu. Hii ni taarifa ya usajili kutoka hapa nchini Tanzania. Katika upande wa gazeti la HabariLeo, leo habari kubwa ni serikali kuboresha mfumo wa biashara, wakati nyingine wa Tanzania 9 wauawa Msumbiji, na SADC yasifu uongozi bora wa Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli almaarufu JPM. Wakati upande wa michezo na burudani kubwa ni Makonda aomba radhi, Amunike ajitetea. Nyingine ni wachezaji Kenya walamba pochi nene. Hii ni baada ya kutufunga Tanzania katika michuano ya AFCON inayoendelea huko nchini ya Misri. Nyingine ni Diouf amwagia sifa Mo Salah. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Senegal amemwagia sifa Mo Salah. Unataka kujua ni kwa nini? Habari hii imeandikwa katika gazeti lako la HabariLeo siku ya leo. Pata nakala yako kujua kiundani kwa nini Diouf amemwagia sifa bwana Mohamed Salah. Basi mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa kujua ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo ya HabariLeo na gazeti la Daily News kutoka hapa Daily News Digital Magazetini. Jina langu ni Bosha Nyanje. Kwa heri mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema ya Jumamosi.